Njooni hivi hivi refa hata. Yaani njooni mnikumbatie haraka wakati anakimbia amefunga kwa mkono.
Atakumbuka.
Fei, ujue jana, ujue ukishafunga kwa mkono Mbangila una sekunde kadhaa za ku haraka haraka zile za kwenye kibendera huko anaita tu bila aibu.
Wewe mwenyewe kwenye kibendera.
Kwa hiyo inabidi akatubu.
Sasa Fei wako kwenye hilo sio kumshangaa, si hata kule Namungo.
Nimegongwa ile mara kaanguka.
Amegongwa pale ndo wale paka nini?
Bana mambo yake.
Jana akasema bahati mbaya. Sasa mkono bahati mbaya.
Uzuri legendary, lakini uzuri anatubu nini? Si ameshakiri. Ukishakiri tu kwamba
Kuna kukiri na kutubu.
Mfano mimi niambie ukweli. Yaani kama lingekubaliwa asingesema akashika. Wewe unamjua Fei.
Hiyo mi Fei nilichompongeza kusema ukweli hajishika obvious. Unajua tulipokaa kuna engo moja inaonyesha kichwa kabisa, nyingine yani very trick.
Kwa
Hata hapa ilizua ubishi mzito sana.
Haikuwa obvious.
pongezi kwa mwamuzi, kwa waamuzi.
Afri yule wa pembeni, unajua katikati
Yes, mwamuzi
Kwa katikati
alishakubali.
msaidizi.
alishakubali, yes.
Sasa pale ndipo tunaposema hawa wa pembeni huwa hawasaidii waamuzi wa kati.
Bwana.
Yeah.
Pale yule ndio amesaidia.
Lakini tuendelee kuyaona haya kwenye situation hii nitakayowapa. Dakika ya 90 zimeongezwa dakika 3. Mtibwa bila, Yanga bila.
Afu goli likataliwa.
Goli linapigwa.
We
Unajua hapo Ahmedi
Sijui unanielewa?
Kingeumana.
hapo
Wakikataa aina hizo ya matukio.
Kweli very intense.
Inasikitisha sana.
Yeah.
unanikumbusha incident moja.
Inabidi ukatae kwenye intense.
Kwamba mtu unaikataa kweli sio goli.
Unanikumbusha tukio moja, Man City wakati ndo Man City imeanza kuchanganya changanya kipindi cha mwanzo mwanzoni kule. Kuna goli moja alifunga nadhani sijui ni Micah Richards, ilikuwa mechi sijui ya Man City na Sunderland whatsoever. Man City walikuwa wanahitaji sana ushindi kwenye ile mechi. Pigwa goli dakika za lala salama kabisa. Man City walishangilia sana ile goli, alafu kuna yule linesman wa kike yule EPL akapiga offside.
Du, kakataa.
Ilileta mzozo mkubwa sana, alafu hivyo kuja kupigwa replay.
Kweli.
Mtu alizidi kidogo sana, na wakati ule VAR bado kidogo sana, lakini ndio hivyo hivyo, yani kwamba niliona sahihi.
Hapo.
Amezidi.
Japo ilileta mashabiki wengine wa Man City kwanza kumtukana kwamba ni wewe kwanza kacheze mchezo wenu wanawake na vitu kama hivyo na vitu kama vile, lakini she was correct.
Do.
Semina ya waamuzi imefanya kazi.
Hapana.
We
Tulia kidogo, taratibu.
Baada ya semina tu.
Tuna mzunguko wa pili. Tulia kidogo.
Kwanza baada ya semina tu mechi
Legendary sasa ni semina.
Subiri.
iliyofuata hiyo.
Subiri, ndio.
Baada ya semina tu Sindoboko akafunga kwa offside pale.
Likatokea tukio.